Habari njema kwa wanasimba ni kwamba baada ya Zora Maki kutangazwa kuwa kocha wa Simba ama kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club. Sasa habari nyingine ambazo zipo ni kwamba klabu ya Simba imekamilisha usajili wa mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki, raia wa Afrika ya Kati mwenye asili ya DR Congo. Sasa Manzoki mwenye umri wa miaka 25 amesaini mkataba wa miaka miwili kwa dau la dola 120,000, zaidi ya shilingi milioni 270 za Kitanzania. Sasa kama ada ya usajili pia na mshahara wa dola 8,000 zaidi ya shilingi milioni 18 za Kitanzania kwa mwezi, kumradhi. Sasa taarifa zilizopo ndo hizo, japokuwa ziko chini ya kapeti, lakini tumezipata bwana. Na sisi lazima tukusogezee. Kwa hiyo kubwa zaidi, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani. Masaa 24 siku 7 za wiki, hakikisha kwamba unatupata bwana popote ulipo. Pia achia comment yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi, maeneo ya wapi, huko Rwanda, Mozambiki, huko Tanzania, Burundi, Kigali huko, kama tulivyosema, wewe achia comment tu ili tufahamu kwamba unatupata au tunakupata ukiwa wapi. Kumbuka Simba leo ameweza kumtambulisha ama kumtangaza, hajatambulishwa rasmi kwa mashabiki, lakini ametangazwa tu kwamba Zora Maki ameweza sasa kuja pale Msimbazi kwa ajili ya kuchukua mikoba ya Pablo Franco Martin ambaye aliweza kuondoka pale Msimbazi. Sawa, hii ni Talent TV, mimi nikutakie tu utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Asante.